Habari, karibuni tena jamani kwenye channel hii ya Kiswahili ni Urithi, na ninashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Ninafurahi sana jamani. Leo ni siku nzuri nzuri nzuri, ni siku ya Jumamosi kama mnavyoona, yani hali ya hewa ni nzuri, hadi mawingu yamekaa kama utafikiri picha. Pazuri sana. Kwa hiyo nikasema nisikae tu ndani, nitoke kwenda kuzunguka maeneo ambayo ni ya hapa hapa tu jirani na nyumbani. Kwa hiyo ninataka niteremke hapa tulipo, tuko kwenye kamlima hivi, na chini kuna bonde ambalo kuna pori na bwawa kubwa tu ambalo wakati mwingine watu wanakwenda kuogelea. Sasa kwa bahati mbaya mwaka huu kuna mti ulianguka kabla msimu huu wa majira ya joto hujaanza, kwa hiyo ukaziba njia. Mvua zilivyoendelea kunyesha, majani yakaota kama hapo hivyo mnavyoona. Kwa hiyo sasa watu wamekuwa hawashuki chini kwenda kutembea, wakiona tu majani yameota hapo, ambao ni wageni, wanadhani hakuna njia. Kwa hiyo nataka nishuke nione nitaishia wapi. Jamani, mimi ni muoga wa kushuka chini huko kwenye kimteremko kama hivyo, ni muoga sana sana sana. Kwa hiyo nitajitahidi nione nitaishia wapi, alafu tuendelee kufurahia zaidi mazingira ya Norway. Endelea kutazama, naomba usitoke. Pia like hii video. Na ninaomba sana tuwaalike watu wengine zaidi waweze kusubscribe kwenye hii channel ya Kiswahili ni Urithi, ili wote tuweze kufurahi na kuelimika kwa pamoja. Basi kama tulivyoona upande ule mwingine njia haipitiki kwa sababu ya majani na ule mteremko. Nikasema kwa kweli hapana. Kwa hiyo nimerudi, ninapita kuna njia nyingine. Ni njia ya mzunguko. Niliwahi kuipita siku nikaishia katikati kwa sababu ya uoga wa kushuka. Nikasema niishie katikati, lakini leo nataka niende mpaka nione ninaishia wapi. Yaani kwa maisha ya huku Norway, kutokana na haya mazingira, watu wa huku wanakuwa active sana, hasa katika kipindi hiki cha summer. Unaona kama hivi hali ya kupanda milima, kushuka nini nini, kunamfanya mtu yani awe ana ile energy kila muda. Na mazingira yenyewe yametulia, yani mtu hupati sababu ya kushindwa kwenda kutembea. Kwa hiyo ndugu yenu nimeingia porini kama hivyo na niko mwenyewe natembea, lakini najua ni mazingira ya nyumbani tu hapa na hamna wanyama wakali. Kama kuna video moja nishawahi kuzungumza kwamba huku hakuna wanyama wakali porini, hamna nyoka wakali. Kwa hiyo ndio maana ninapata moyo wa kusema kuzunguka hivi. Haya, kwa hiyo kule chini ndo kuna bwawa kule. Ehe, sasa ngoja tu tuendelee na safari tuone tutaishia wapi.
Huo mlio mnaosikia kwa mbali ni magari hayo, kwa sababu kuna barabara kuu ambayo iko hapo chini tu. Kuna tunnel alafu inaenda kutokezea kwenye barabara. Kwa hiyo sasa ndio maana unasikia huo mlio sana wa magari. Pamekaa kinamna yake hapa. Ni mlimani, kuna bwawa liko hapa juu kubwa tu. Lakini tena ukiteremka chini unakutana na hiyo barabara kubwa, unakutana tena na maji ambayo yale huwa yamekaa kama, nafikiri kama ni mkondo wa bahari, sijuagi vizuri kwa kweli. Pale chini ndo kuna bwawa ambalo nataka niende. Naona hapa kuna matunda, sijui ndo zile wanaita blueberry, ila sina uhakika. Kwa hiyo sije nikachuma vitu ambavyo sio, lakini nadhani ndio hayo yanaliwa. Kwa hiyo yako mengi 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 huku porini. Nadhani huwa yanaliwa kwa sababu kama kuna siku niliona kuna watu wanaenda kuchuma. Basi kule tena mbele kule ukitazama upande mwingine sasa mbele zaidi kuna vilima vingine, kuna makazi ya watu, kuna barabara, sijui kama hata mtaona vizuri. Kwa hiyo hii ni nchi ya milima, miamba, maji na mapori. Ila pametulia sana, pako kimya, yani unaweza ukaenda ukazunguka ukarudi vizuri bila shida yoyote kabisa. Hii ndio Norway. Sasa hapo nimeshateremka, kuna sehemu palikuwa kunanitatiza, nimeteremka chini kidogo. Niko natafuta njia, maana sijawahi kushuka huko chini. Huwa naona watu wanaenda, lakini sina uhakika huwa wakienda wanaenda wapi. Leo nimeamua kujitoa kimasomaso, niende nijione mwenyewe. Sasa bahati mbaya jamani, simu yangu inajaa memory imekuwa haitoshi. Sasa zaidi nitaweka tu picha hapa kuonesha maeneo mengine ambayo nimekuja kuyaona huku mbele, alafu tutaendelea. Kwa hiyo nikashuka chini na sasa nimefika kabisa usawa karibu na bwawa kama mnaliona liko pale mbele, lakini hapa katikati tena kukawa kuna miti imeanguka mingi, nikaogopa sije nikafika nikakanyaga sehemu ambayo sio. Lakini unaona kuna watu wengine huwa wanakuja kuweka kambi huko porini kama hivyo. Basi ndio mwisho wa mazunguko nini mizunguko yangu ya leo.
Ninageuza sasa nirudi nyumbani. Asanteni sana kwa kutazama mpaka hapa. Msisite kuwatumia watu wengine na kuweka like. Ninawapenda sana, ninawashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Kwa heri.